KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, ni kwenye mikwaju ya penalty. Timu ya Ultra Asco na timu ya AB. Si mara ya kwanza kukutana kwenye mikwaju ya penalty. Hata kipindi walipokutana kwenye uwanja ule wa zone ya 9 kule, pia ilikuwa mikwaju ya penalty kama hivi. Tunasubiri tuone litakuwaje. Simba Eninga Top Security ndiye anakuwa kwanza kwenda kumwadhibu mlinda mlango huyu Jerry Abed. Haya, Simba. Simba anakwenda mje. Ah! Haijawahi kutokea hii. Imekuwaje leo? Ni mara chache sana kumwona Simba akishindwa mkwaju wa penalty. Hey! Ulimwengu wote unashangaa. Hata yeye amini anachokiona. Hili limetoka wapi? Haya, zamu yake imemalizika, wanakwenda kumpokea Bitondo nambari 12, mkongwe kweli kweli wa timu hii ya AB Simba. Anakwenda Jumanne, anachanga karata yake pale. Haya. Haya, Bitondo. Bitondo alichukua hatua 4 nyuma. Bitondo imeliwa. Imekamatwa ya kwake. Ehe. Mlisema sana. Kiko wapi? Tuko wapi? Bitondo naye kaunguza ya kwake. Kadi imeungua hii. Goalkeeper yupo vizuri kabisa, Zuberi ya Mungu. Alizungumza mengi sana pale nje. Katetea sasa goalkeeper wake. Haya, Tanganyika Lag. Lucky Dube. Toma bondeni huyo South Africa. Watu wa Cape Town. Watu wa Johannesburg. Haya. Nzulu. Lucky Dube. Lake kamisha mtu. Kaenda kushoto. Mpira umeingia kulia. Someni namba. Haya, imeandikwa hiyo. Mashabiki kimya. Haya. Amenyanyuliwa leo Nkambwa.
Baba, baba.
Leo Mkambwa. Haya, naambiwa geuka nyuma tuone namba yako shehe. Nambari 17. Haya. Vijana wa kocha Msafiri. Anagonga na mguu wa kushoto. Hata amehamishwa na yeye. Haya, ngoma nagwa hii moja moja. Giba. Jina ambalo libatizwa na wazazi wake Msimbwa. Leo najiongezea jina lingine anaitwa Giba. Haya bwana. Kila mchezaji wakati wana mioyo inadunda tu ti ti ti. Haya bwana, Simba ni ngana Bitondo ikiwapasua. Mioyo yao bado haijatulia. Kila mtu anaung'ata meno. Sisemwe mimi ndo nimeangusha timu jamani. Haya, Giba.
Najaribu kutengeneza mpira kuweka nafasi nzuri. Namna gani Giba? Hey. Aha. Haya, Giba. Jerry yuko pale golini. Na vimba kama Cristiano. 1 2 3. Giba! Megonga chuma imetoka. Hey! Hey! Leo ni siku mbaya sana kwa vijana wa Otroa. Wanalolishuhudia hapa halijawahi kutokea kwenye historia ya timu yao. Hii imekuwaje? Mzee Manyoko anatafakari vipi aliko? Mzee Jerba vipi? Makopa vipi, anasemaje? Ni hatari kweli kweli. Haya. Jerry anasema niacheni mimi ni mwazibu huyu.
Kaka. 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 Kaka huku.
Jerry Abed. Goalkeeper ananesa nesa pale. Jerry. Jerry Kamisha. Ajishika kiuno pale kama mjamzito. Zuberi. Sema hii imepigwaje? Hauna wahi kwenda. Haya. Haya. Espoir. Haya bwana. Haya, Espoir. Uwanja una vumbi sana huu.
Usaki pembeni, usaki pembeni tena.
Vipi, kuna tofari pale ambalo lipo juu kabisa. Referee sema wekeni hapo hapo chini, mweke ka udongo fulani hivi. Nini Bukuru? Haya, Espoir anaruhusiwa Espoir. Haya. Nataka kuua mtu. 1 2 3. Espoir akazoea. Haya. Neymar. Matumaini tena amefufuka kwa vijana wa Old School. Dogo yupo vizuri. Zuberi ya Mungu. Haya. Jumatano. Jumatano kapewa ruksa. Haya, alitokea benchi huyo. Jumatano ameweka ndani, amefunika. Wakongwe mikwaju penalty kwenye timu Otroa. Haya. Otroa Matumaini amekuja.
Amechukuliwa Augustin. Augustin amechukuliwa. Zuberi ya Mungu. Haya. Mikwaju ya penalty kama gwaride. Aliyekuwa wa kwanza na kuwa wa mwisho. Augustin. Augustin. Augustin ni mtu mfupi kweli kweli. Ila wafundi hao watu wafupi. Subiri tuone. Augustino! Bye bye Abe! Bye bye Abe! Usimkatie mtu tamaa. Zuberi Juma amenyanyua timu ya Odrwa. Odrwa School wamevuka. Hii tunaenda. Bye bye Abe. Asante kwa kushiriki. Charles Msambia. Bye bye. Alamsiki.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.